Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdalla ajiandae.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maji. Kwanza niunge mkono hoja, pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Aweso na timu yote ya wizara, naibu katibu mkuu pamoja na meneja wa maji mkoa wa Rukwa ndugu Boazi pamoja na wilaya ya Nkasi kwa sababu wanatupa ushirikiano mkubwa sana, nasema hongereni sana. Kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ya uboreshaji wa miundombinu ya maji nchini ikiwa ni pamoja na jimbo la Nkasi Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kuwapa pole wananchi wa jimbo la Nkasi Kusini hasa kwa kupata na mafuriko kata nne, kata ya Wampembe, kata ya Ninde, kata ya Kizumbi na kata ya Kala. Timu ya wataalamu kuunganisha mkuu wa wilaya na viongozi wote wa wilaya wanaenda kutathmini tuone namna ya kuwasaidia walioathirika na mafuriko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitoe nafasi hii kuwatoa hofu wavuvi wa jimbo la Nkasi Kusini na mkoa wa Rukwa, hasa swala la kupumzisha ziwa. Wenyewe wanajua mtu yoyote haruhusiwi kuingia, hata mvuvi yule wa ndoani wanaona kama hata kitoweo cha familia watakikosa, lakini uvuvi wa ndoani, kitoweo cha kwenda kuwa na familia unaruhusiwa. Hii ni serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Nkasi Kusini ndio changamoto kubwa sana ya maji, hasa baadhi ya miradi iliyokuwepo imesuasua kwa muda mrefu. Kianza na mradi wa Isale ambao una miaka 11 toka uanze, lakini mpaka sasa hivi hujaisha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuhitimisha hotuba yako ya bajeti ya Wizara ya Maji, uhakikishie wananchi wa jimbo la Nkasi Kusini huu mradi wa Isale unakwisha lini, ambao utanufaisha kijiji cha Mkata, Mkukwe, Temba, China, Kitosi, Ifundwa, Tuchi na Chenje. Huu mradi wameusubiri kwa muda mrefu, vijiji vimeteseka sana kwa kukosa maji. Mabomba yamewekwa pale, lakini matumaini ya maji hawayaoni kwa sababu kulikuwa na changamoto ya mkandarasi. Nadhani kesi imeshaisha, tumeshapata taarifa na tumekufuata ofisini, mimi nimekufuata ofisini, umenihakikishia mradi huu wa maji unaenda kuisha. Kutokana na umahiri wako na usikivu wako kama ulivyofanya katika kijiji cha Kasu, ulikuja nikakuomba milioni 400. Wananchi wa kijiji cha Kasu wameshapata maji na wanakushukuru sana. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Na pia katibu mkuu alipokuja Dr. Nchimbi, niliwasilisha changamoto ya maji wilaya ya Nkasi. Ulipigiwa simu pale pale ukatupatia milioni 400 zimeshafika, na ukarabati wa mabwawa wilaya ya Nkasi kutatua changamoto ya maji kama dharura umeshaanza. Tunakushukuru sana wananchi wa wilaya ya Nkasi. Nje hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Nkasi ina changamoto kubwa. Suluhu ya kutatua hii changamoto ya maji ni kutoa maji ziwa Tanganyika. Tumemfuata Mheshimiwa Waziri ofisini, ametuhakikishia upembuzi yakinifu umeshaanza. Nikushukuru sana naibu waziri, ameshafika Wampembe kwa sababu mradi huu wa maji kutoa ziwa Tanganyika unaanzia jimbo la Nkasi Kusini, kata ya Kizumbi, tarafa ya Wampembe. Tenki kubwa linajengwa kijiji cha Kantawa. Baada ya Kantawa maji hapo yanaenda wilayani. Tunasema asanteni sana, mradi huu ukamilike mapema ili wananchi waweze kupata maji, na pia vijiji vinavyopita katika mradi huu viweze kupata maji, na wananchi pamoja na vijana wengi na wananchi wa jimbo la Nkasi Kusini wapate ajira kupitia mradi mkubwa huu wa maji. Pia upo mradi wa Kizumbi kwenda Wampembe. Tarafa nzima hii haina mradi wa maji. Nikuombe, mradi ni wa muda mrefu. Kata ya Kizumbi kwenda Wampembe kuna changamoto, tarafa nzima haina mradi wa maji. Mheshimiwa, unapokuja kuhitimisha hotuba yako uje na majibu ya namna ya kutatua changamoto ya mafundi wa pampu, kwa sababu pampu ikiharibika wanasema inakaa muda mrefu, wananchi wanasubiria. Tuandae mafundi mahalia, kama ni wilayani, kama ni kijijini, tuwatrain ili pampu inapoharibika ya maji awepo fundi mara moja, anaenda anatengeneza na wananchi waendelea kupata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, bili za maji zimeongelewa huko.
Hizi bili za maji ziendane na vipato vya wananchi. Kuna wananchi wa kule wa tasafu, wengine hali duni, vipato viko chini. Kwa bili walau tukae chini muone namna ya wananchi watakaolipa kulingana na vipato vyao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.